Mwache fujo bana. We mwache fujo. Tuko kwa mkutano ya amani. Tuko kwa mkutano ya amani.
Welcome back again, my great fans, and today Linda Mwananchi ilikuwa pale Mount Kenya Thika Town na iliweza kuput up a massive crowd, but ya kushangaza ni kwamba wakati rally ilikuwa inaendelea na mbele, Pauline Njoroge niye alikuwa anaongea, but magoons waliweza kuerupt wakaanzia kurusha mawe towards the podium. Wakati Pauline Njoroge alikuwa anaongea, ikabidi aweze kunyamaza. Babu Owino wakaingilia kati ili kuweza kucalm those goons waache kurusha mawe. Hatimaye hao magoons walianza kurusha mawe wakatolewa nje na mabouncer, mabodyguards. Palipo kulikuwa na drama. I want you to look at this video vile mambo ilivyokuwa palipo Thika, and kindly subscribe, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Mwache fujo bana. We mwache fujo. Tuko kwa mkutano ya amani. Tuko kwa mkutano ya amani. Mwache fujo nyinyi. Wewe mwache fujo wewe. Wacha fujo.
Haya, wacha fujo. Hakuna haja ya fujo kwa mkutano wa amani.
Wacha fujo. Tuko kwa mkutano ya amani.
Tuko hapa kwa hafla ya amani.
Mwache fujo nyinyi.
Wewe vijana, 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 wacheni, wacheni hiyo.
Wewe vijana mtulie.
Vijana, wacheni hiyo tafadhali.
Mtulie.
Vijana, vijana tuache hiyo.
Mtulie. Wewe wacha hizo.
Wewe wacha hiyo ujinga yako kijana bwana, tuache.
Wacha hiyo. Wacha kurusha mawe wewe.
Tulieni tu. Pole pole kwa hiyo. Pole pole.
Poleni.
Pole bro. Tuache tu hiyo.
Mwache hiyo.
Tuache hiyo bro.
Mwache hiyo.
Tuache tu. Kuja, kuja niongee na wacha huyu akuje.
Tafadhali mwache hiyo.
Wacha huyu akuje, kuja.
Wacha kuje. Kuja.
Wacha kuje.
Mwache hiyo tafadhali.
Wacha kuje. Wacha kuje.
Mwache hiyo tafadhali.
Wacha huyu akuje.
Tafadhali mwache. Tafadhali mwache hiyo.
Wewe wacheni hiyo bwana.
Mwache kurusha.
Vijana. Wacha niongee na yeye, wacha niongee na yeye.
Wacha kijana kuje.
Boss.
Kuja, wacha kuje.
Boss. Kijana.
Wacha. Mwache hiyo.
Vijana tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni kidogo.
Tafadhali mtulie.
Tulieni kidogo.
Tafadhali tutulie. Mkutano wetu ni wa amani.
Nisaidie kijana mwingine huko.
Mkutano wetu ni wa amani.
Saidieni yule kijana na boss. Tulia.
Mkutano wetu ni wa amani. Itaisha na amani. Tafadhali tutulie.
Tutulie.
Tutulie tafadhali. Mkutano wetu wa Linda Mwananchi ni mkutano wa amani. Tutulie tumalize mkutano wetu. Kwa huyo kijana tunasema pole. Yes, tafadhali tutulie. Tuendelee. Thika hoye! Thika hoye!
Haya, vijana.
Vijana go!
Vijana tutulie kidogo. Tutulie kidogo. Musa, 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 Musa.
Yes, yes, yes.
Wachana na kuja hapa juu. Leta tu story, kuja tu hapa.
Tafadhali naomba watulie.
Haya. Haya, thank you very much, asante.
Vijana
Sisi sio watu wa fujo, sisi ni watu wa kulinda wananchi, amani siku zote.
yes. Kabisa. Kabisa.
Haya, ongea na mheshimiwa, ongea na governor, ongea na governor, ongea na governor.
Yes.
Haya, vijana, vijana. We Kiki. Naongea. Ni mimi naongea. Ni mimi naongea Kiki. Oe, oe. We Kiki. Ngicha, huyo jamaa aende nje. Aende nje.
Vijana tafadhali tufanye mkutano ikuwe mkutano wa amani sana.
Asiharibu mkutano. Asiharibu mkutano.
Huu mkutano tunataka ikuwe wa amani sana.
Wewe enda.
Tumeenda sehemu zote tumekuwa na mkutano ya amani.
Hebu tulieni.
So kwa hivyo huu mkutano
Haya. Wacheni niwaambie kitu vijana. Hii mkutano hamwezi kuiharibu. Hii mkutano haiwezi haribika.
yes.
Hata utoke wapi hauwezi iharibu.
Yes.
Hamwezi kuiharibu. Itaendelea sasa hii. Vijana ria, vijana ra, vijana tilim, vijana tialala. Mkiharibu mkutano tutawanyorosha sasa hii hapa.
All right. Asante sana, thank you.
Clear dance, clear dance.
Tuko clear, clear dance now.
Clear dance.
Clear dance sasa, asante sana.
Clear dance.
As you have seen, my great fans, hapo hivyo ni Thika, kulikuwa kwa ground.
Hao magoons waliweza kujitokeza, but hatimaye walikuja kuongeleshwa, mabodyguards waliweza kuwatoa nje, na inaonekana ya kwamba hawa mavijana ni kama walikuwa wamelipwa. Babu Owino alikuwa anajaribu kuwaonya na umesikia akiwaambia ya kwamba wakiendelea na hiyo ujinga watawanyorosha kabisa. So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa palivo Thika Town. Kulikuwa kumepull up a massive crowd, but ya kushangaza ni kwamba these goons waliweza kujitokeza wakaanzia kurusha mawe. And my great fans, we hope it's not the governor alikuwa ametuma those goons waweze kurusha mawe, but si magoons wengi, walikuwa tu mavijana wachache, like three of them, na ama one of them huyo alikuwa anaitwa Kiki. Na my great fans, vile mambo ilivyokuwa, hatimaye aliweza kutolewa nje na rally ikaendelea na mbele. So my fellow Kenyans, wakati Pauline Njoroge alikuwa palivo kwa podium, ndo yeye aliweza kupatana na those chat, ikabidi aweze kustop what alikuwa anadresia watu, na Babu Owino na akina Edwin Sifuna ikabidi wameweza kuingia ndo kuweza kukam hiyo goons mazee wenye walikuwa wamekuja, but everything ilikuwa ina look normal siku mzima. Hata wakikuja entrance ilikuwa tu fiti, hadi pale kwa church ndani mambo ilikuwa tu fiti. So hii mambo na goons ilijitokeza tu hapo hivyo kwa ground, na hiyo tu ni ground ya kwanza. Bado walikuwa wanaenda pale hivyo Githurai, but pia Githurai mambo ilikuwa tu calm. So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa. Those guys, I hope ni tuseme tu ni mamauru tu, walikuwa tu wanataka kuharibu rally, but things venye walikuwa wanataka haikuweza kufaulu. So thank you so much for watching my channel. Continue subscribing, continue liking this channel so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. So my great fans, Linda Mwananchi tour ilikuwa on Mount Kenya today. Irungu Kang'ata, governor of Murang'a, pia yeye alikuwa ameweza kujoin that rally, na this is the first time yeye kujoin. Mjue ya kwamba he is from Mount Kenya. It's like alikuwa ana welcome those Linda Mwananchi pale hivyo Mount Kenya. So my fellow Kenyans, it was a massive crowd. James Orengo ameweza kusema ya kwamba hakujaiona a rally big like that pale hivyo Mount Kenya kutoka waanzie rally zao. And fellow Kenyans, things are getting massive. Mjua ya kwamba Thika is a stronghold of UDA, na their message imeweza kusikikana ya kwamba they are one term, na hapo hivyo hakuna kura ya Kasongo. So fellow Kenyans, also Faith Odhiambo ameweza kujoin Linda Mwananchi for the first time hapo hivyo Thika, na mjua ya kwamba CS John Mbadi alikuwa anasema ya kwamba hakuna Mjaluo yoyote atakuja aweze kushirikiana na Mkikuyu, but ya kushangaza ni kwamba Faith Odhiambo today, it was her first time kujoin Linda Mwananchi and it was a massive crowd. So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa. Inaonekana ya kwamba hii chama ambacho akina Edwin Sifuna watakuwa nacho towards 2027 ndo Irungu Kang'ata atawania governor, juu ulisikia akisema ya kwamba 2027 ataweza kutafuta chama ingine but hataweza kuingia UDA, so we expect him to join DCP ama aweze kujoin hii ya akina Edwin Sifuna. So fellow Kenyans, thank you so much for the support you are showing this channel by liking, subscribing. Continue sharing your opinion here down venye mambo ilivyo, and kindly subscribe, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel. Till we meet next time again, thank you.